Ramia, hivi unajua maneno ambayo nimekuambia wiki nzima yako serious?
Nisikilize Ziada. Nyama, naomba unisikilize. Hayo maneno ambayo unaniambia mimi sikuelewi kabisa.
Ni kweli mimi naenda kuolewa,
Lakini utakubali vipi kuolewa wakati una mimba yangu?
na nafahamu fika kwamba mimi ni mjamzito, na ndio maana wiki nzima nakusisitiza tuongee ili tujue tunafanyaje. Sasa jambo ni moja tu, nakuomba uwahi kesho asubuhi kabla sijaolewa, ili uweze kunitorosha tujue tunaenda kuleaje mtoto wetu.
Sawa, mimi nakuja huko huko hata kama ni usiku.
Na kama utachelewa sijui nini kitatokea, maana usiku nitakuwa nishaolewa. Nikwambie kitu mdogo wangu, naomba pia uniahidi kwamba itabaki siri kati ya mimi na wewe.
Sana kuahidi dada.
Endapo kesho nikiolewa na shemeji yako aje kunichukua, na kuomba umuulize kwamba ni kwa nini hakuja kunichukua na ni kwa nini kataka mimi niolewe na huyo mtu.
Basi usilie dada.
Kaka, mama hali yake ni mbaya sana.
Kwa shida gani? Mimi nakuja sasa hivi.
Hapana Ramia, hapana kakangu. Mama, nielewe. Mama pumu yake imepanda sana na mimi siwezi kumshughulikia peke yangu. Tafadhali, tafadhali nakuomba, acha yote.
Mke wangu, mbona sikuelewi? Nimekuoa inapata wiki sasa, hujawahi kunipa unyumba hata siku moja. Alafu isitoshe unalala na maskeni tight. Shida iko wapi mama?
Sikia nikwambie,
Mke wangu.
mimi sina hisia na wewe, na kwako ni kama nimelazimishwa kuwa na wewe.
Mke wangu,
Jamani niache.
Kama kuna chochote nilichokukosea, si uniambie tu jamani.
Nimetembea umbali mrefu kwa ajili ya kuweza kufika hapa nimuone dada yako. Nampigia simu hapatikani. Tangia tumekaa hapa hata kutokeza ndani wala hatoki. Amekwenda wapi dada yako?
Amechukuliwa.
Amechukuliwa?
Mm.
Amechukuliwa na maanisha nini?
Ameolewa.
Ameolewa?
Na kabla ya kuondoka kuna swali aliniambia nije nikwambie nikionana na wewe, na jambo la kukwambia. Swali la kwanza ameniambia nikwambie kwamba kwa nini hukuja kumchukua, na amesema asante sana.
Sasa yeye kwa nini ameamua kufanya hivi? Yeye dada yako anaolewa vipi? Na kijua fika tayari ana mimba yangu kwanza. Hilo la kwanza. Kwanza kama ulikuwa hujui, dada yako ana mimba yangu mimi hapa. Kabisa. Alafu nilijitahidi sana kuweza kutoka kiko, bahati mbaya mama yangu alizidiwa. Sasa leo hii tena
Naamka asubuhi kwenda shamba kulima kwa ajili ya kutafuta ada ya mwanangu. Huwa ni kukuta kenge kama nyie, vichwa vyao vinakuwa ni halali yangu. Ila kwa sababu ni mara ya kwanza na kusamehe. Geuka unione. Naitwa Shaolin Master, mwenye ndevu za brush za kwa brush mafala kama nyie. Utatoka na kichwa chako.
Mtanisubiri hapa.
Dokta samahani.
Karibuni sana.
Tulileta mgonjwa wetu jana kwa akiumwa na uchungu. Sasa hatujui maendeleo yake.
Malizia. Mbona alifanikiwa kujifungua hapa?
Amejifungua?
Yes, amefanikiwa kujifungua, amepata mtoto wa kike. Yes, tena ikiwezekana yule mtoto wa kike nitamuona mimi. Karibuni sana.
Tunaweza tukamwona?
Ya, inawezekana ila nisubiri nakuja sasa hivi kuwapeleka.
Haya.
Yes.
Kama unavyoona.
Kweli kaka, bwana kaka hongera sana bwana. Bwana umefanya jambo la maana sana.
Asante sana. Ndio.
Unajua kaka, ardhi bwana ni kitu muhimu sana ukiwa nacho.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hapa plani yako kubwa ni nini?
Plani yangu ni kutengeneza gesti. Kama unavyoona kuna uhitaji sana wa ile eneo, na ukizingatia barabara iko mbali. Iko tu pale.
Sasa bwana kaka, mimi nikupe hongera tu. Jambo unalotaka kufanya hapa ni jambo la kimaendeleo na ni jambo la misingi katika maisha.
Sawa sawa.
Hapa nadhani naendelea kupata elimu, naendelea kujifunza ili na mimi huko ninakoenda vibanda visiwe vingi kaka. Maana sisi madereva tuna kasumba ya kuambiwa kila sehemu.
Asante sana ndugu yangu.
Ila kaka bwana, mimi kuna jambo moja nataka nikwambie. Unajua wewe ni mwenzangu, sisi ni ndugu. Kaka bwana, ni kuhusu shemeji yako.
Ndio.
Huyu mke wangu niliyemuoa huyu. Yaani kaka, huyu mwanamke tangu nilivyomuoa sikuwahi kushiriki naye tendo la ndoa. Sasa sijajua ni kitu gani hasa, maana mara kwa mara napokuwa namhitaji mwenzangu waga ananikase. Hataki kabisa kusikia hicho kitendo.
Aisee, jambo ni zito sana kwa sababu ni jambo la kustaajabisha sana. Kwa sababu ninavyojua siku zote kwa wanandoa kushiriki tendo la ndoa ndo mahala pake. Yaani hakuna ndoa pasipokuwa na tendo la ndoa.
Ni kweli, ni kweli kaka.
Sasa hii habari ni mpya kwangu. Iweje uwe na mwenzako alafu msishiriki tendo la ndoa na ikiwa nyinyi ni wanandoa?
Yaani kiukweli kaka, yani hicho kitu kinanishangaza sana.
Lakini kuna kitu nahisi. Labda nikushauri kitu.
Ndio kaka.
Ziada kipenzi, kwani kuna tatizo gani kwenye ndoa yako? Au mna shida gani? Mbona shemeji amenifuata eh? Analalamikia sana sana kuhusu wewe.
Ni kweli alivyokuambia, ila kwa kifupi shemeji yako nimelazimishiwa. Sina hisia naye, simpendi na wala hakuwa mwanaume wa chaguo langu.
Sasa mimi shemeji ameniagiza. Je, unataka afanye kitu gani labda eh? Au akufanyie nini ili umpende, umjali? Maana shemeji yangu unajua anateseka sana.
Anataka kujua afanye nini au afanye kitu gani ili mimi nimpende.
Yeah.
Kuna mambo haya mawili. La kwanza, anipeleke hospitali nikapimwe, na la pili, majibu atakayorudi nayo hospitali akija nayo hapa atajua kwamba atanipenda au ni vipi. Jibu lake atalipata hiyo hiyo siku atakaponipeleka hospitali.
Una uhakika?
Yeah.
Sawa, mimi nitamfikishia ujumbe. Na ninavyomjua bwana yule alivyokuwa na hamu hiyo ya vitu vyenu hivyo vya unyagoni. Aha, kesho tu shoga yangu anakupeleka. Yaani kwa hilo hata usijali shoga yangu. Ila we naye jamani. Vibaya hivyo.
Halo mama.
Nimekuja hapa naona mlango umefungwa. Hospitali? Hospitali gani? Nini zaidi hapo? Mtoto amezidiwa? Sawa, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Bwana, umecheza sana kunileta hapa kaka. Najua shughuli zetu.
Kweli brother, siku moja moja lazima tukutane sehemu kama hizi tu refresh akili zetu.
Ila jana jamangu, hongera. Mwezi mmoja tu tandika mimba.
Ushaanza mambo yako.
Nimekukubali. Hongera sana.
Jambo jema. Ila brother, sababu kubwa ya kukuita hapa na jambo moja bro, nataka nikuulize. Wakati niko pale mapokezi, kuna dada mmoja alitoka na mshikaji mmoja amebeba mtoto. Sijui unamkumbuka?
Wagonjwa ni wengi wanakuja pale. Siwezi kumkumbuka kila mgonjwa.
Ni kweli, ila nafikiri nikikutajia jina lake unaweza ukamkumbuka. Dada mwenyewe anaitwa Marizia.
Marizia?
Yeah.
Yule nilimzalisha mimi mwenyewe. Na nimefurahi katika wagonjwa ambao nimekutana nao ambao sio wasumbufu. Marizia sio msumbufu.
Sasa brother, nilihitaji kujua kwamba ni kitu gani kimemleta pale. Aidha Marizia mwenyewe ndio mgonjwa au yule mshikaji ndio mgonjwa au mtoto mwenyewe ndio mgonjwa.
Kwa nini unataka kuingilia mpaka siri za ofisi yangu? Unajua kiuhalisia hizi sio taratibu zetu sisi kutoa siri za wagonjwa.
Ni kweli brother. Brother, mimi ni rafiki yako. Nafikiri inapaswa tusaidiane kwenye shida na raha.
Sahihi.
Yule, labda nikwambie kitu kimoja brother. Yule Marizia alikuwa ni mke wangu.
Serious?
Kweli, tena mke wangu wa ndoa. Ila kuna mambo tu yalitokea. Basi ikatokea tumetengana. Kwa hiyo nilitaka kujua mgonjwa ni nani kati ya wale.
Kwa kuwa umesema alikuwa ni mke wako, itabidi nikwambie. Lakini hizo sio taratibu zetu za kazi. Unajua pale anaumwa ni yule mtoto ndio mwenye matatizo. Anasumbuliwa na ugonjwa wa LL leukemia ambao unawapata watoto kuanzia miaka 4, 3, 2 kuja chini. Ni ugonjwa wa kansa ya damu.
Okay.
Kuna njia nyingi za matibabu ambayo tunaweza tukamtibu yule mtoto, lakini matibabu bora zaidi ni kumpata mtu ambaye ana relate na yule mtoto ili aweze kudonate bone marrow.
Je, nikitaka kuja kudonate hiyo bone marrow, nafanya fanyaje ili niweze kujua kwamba naweza kumsaidia yule mtoto?
Unakuja, tunakupima, tunacheki kama unaweza kurelate na yeye. Basi tunawafahamisha ndugu zake, nadhani watafurahi zaidi kama itawezekana.
Bro, mi nashukuru sana.
Mimi nafikiri kesho nitakuja kwa ajili ya hilo jambo.
Karibu sana.
Wewe tuendelee kupata vitu vyetu.
Karibu.
Shoga yangu. Kwa hiyo hiyo ndo siri kubwa. Ala silaha kubwa ya kutokupata mimba, sio?
Shoga yangu, habari ya mjini vidonge vya majira dada upo. Akidai bingwa kumezisha chini. Na mimi bingwa kumezisha za juu dada upo.
Hiyo siku akigundua na akija akijua inakuwaje?